Baada ya stori za Paula kusemekana kwamba ni mjamzito na ujauzito wa Rayvanny, sasa dada wa taifa Mange Kimambi ameamua kumkalisha Fahyma na kumwandikia ujumbe fulani mzito sana, kwa sababu ameonekana kuwa ni mwenye kutetereka na moyo wake umekuwa ni wa kuumia sana kuona kwamba Rayvanny ameondoka kwake na hatimaye amempa mwanamke mwingine ujauzito, hali ya kuwa yeye bado anamhitaji katika maisha yake na bado anampenda. Mange ameamua kumwandikia waraka fulani hivi mrefu kabisa. Hii Waswahili wanaita ni kitchen party ya bila vyombo, yani unafundwa pasi na kupewa vyombo vya kwenda navyo kwa mume. Kwa hiyo Mange ameposti picha ya Fahyma na kuandika kwamba you are very beautiful, ila hujajijua tu how beautiful you are. Yani you deserve mwanaume wa maana kuliko huyo unayemuona wa maana. Unajua sometimes Mungu anajaribu kutufikisha kwenye maisha aliyokupangia na kukupatia mwanaume wa maana, ila sisi wanawake huwa ni wabishi. Unakuta Mungu amekuepusha na janaume fulani, ila wewe unaendelea kuling'ang'ania tu. Kumbe Mungu alitaka uachane nalo ili akupe mwanaume zaidi yake. Mimi binafsi najikumbuka jamani niliyempendaga kufa, sijawahi pigania mwanaume kama yule jamaa. Mpaka kina Mileni na urefu wote ule nilitaka kupigana nao ngumi. Ila sasa hivi ninajicheka nasema da, hivi ningeishia na yule jamaa leo ningekuwa naishi maisha ya hali gani? Ningekuwa naendesha benzi saizi? Au ningekuwa naishi wapi? Ningekuwa nanunua vitu vya designer? Ningekuwa na amani? Maana sikumbuki kuwa na amani kwa yule jamaa, maana nilikuwa na kazi ya kupigana na wanawake tu. Ila Mungu alijua kuniachanisha naye ili niwe na maisha bora zaidi. Sasa na wewe Fahyma, inabidi ujue kuwa Mungu hataki uje kuishi maisha ya kuungaunga. Labda anataka uolewe na janaume la maana, janaume tajiri la kukununulia Range Rover. Na pia the more unaendelea kumtaka jamaa na kuonyesha unaumia, ndio wale watazidi kujifanya wanapendana. Ukitaka penzi lao lisinoge, ni wewe kumove on na mtu zaidi yake, yaani wa mara 100 yake, mpaka Paula anatamani aje akunyang'anye na huyo mpya. Yaani unaweza ukapata mtu wa maana ukaanza kuishi maisha ya kimadam mpaka ukajicheka ulipendeaga nini. Just move on. Wewe ndio unafanya penzi lao linoge, maana unahangaika nao. Alafu wewe huna maskendo ya wanaume, yaani mara moja unapata mtu wa maana. Utakuja kuishi kwenye ghorofa lako unalomiliki, sio la kupangishiwa na mwajiri wa bwana wako. Hebu jiangalie kwenye kioo vizuri, then jiulize, why unamng'ang'ania huyo mtu? Girl, wewe ni wa kuishi maisha ya peponi. Acha kulilia vinuka haja ndogo. Jifunze kwa Hamisa. Angeendelea kukaa na Dai, angeendelea kujibweteka, kupigwa matukio na angeishi maisha ya kusumbuliwa na mwanaume, ila Mungu alimtoa pale ili apate maendeleo, na anaishi bila mawazo kabisa, na anaamini ataolewa na mwanaume zaidi ya huyo, maana tayari ana date na wa maana zaidi yake. Mange akawa ameishia pale. Komenti zimekuwa nyingi sana, tutazipitia turudi katika ujumbe wa Mange. Mange alimwambia Fahyma kwamba wewe ni mzuri ila hujajijua tu uzuri wako uko vipi. Yaani wewe ni mzuri zaidi. Nenda kajiangalie kwenye kioo alafu uone ni kitu gani ambacho kinakufanya unamng'ang'ania Rayvanny kiasi kile. Yaani unamng'ang'ania mwanaume mpaka unampa point, anaona kweli bado anapendwa, unajua. Mange akamwambia Fahyma kwamba kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu ana kupitisha sehemu ili uweze kujifunza maisha, lakini pia kuna sehemu Mwenyezi Mungu anakutoa ili akakupe mbora zaidi ya yule ambaye ulikuwa naye. Kuendelea kumlilia Rayvanny ni kuendelea kumpa point yeye na Paula, watazidi kuona kwamba huyu anaumia na atazidi kunogesha penzi lake na Paula. Anasema kama ukiwapotezea hata penzi lao halitonoga, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu ana makusudio yake kukutoa kwa Rayvanny. Kuna mwanaume wa maana ambaye amekuandalia huko mbele. Tulia tu, utakutana naye, atakuja atakupangishia magorofa, sio magorofa ya kupangishiwa na boss, kwa sababu walipokuwa kiishi Fahyma na Rayvanny inasemekana aliyekuwa anawalipia kodi alikuwa ni Diamond Platnumz kwa mwanzoni. Kwa hiyo ndo akamwambia kwamba usiendelee kusononeka, atapatikana mwanaume kukununulia ghorofa lako na kununulia Range Rover, unakuwa unaendesha magari ya maana, sio mwanaume kama huyo. Tena ametumia neno chafu kwamba vinuka haja ndogo tu, yani kuna neno amelitumia, mimi nimeweka hivyo, umeone. Kwa Mange akawa anampa ushauri, anamwambia hapana, sasa hivi utaumia, utateseka, ni kweli mapenzi yanauma, lakini just move on, fanya mambo yako.
Afu uone kama wao watatrendi. Kwa sababu kwanza mtu mwenyewe hauna skendo za wanaume, utapata mwanaume wa maana kabisa, tajiri wa kufa mtu. Lakini kila siku unamlilia mwanaume huyo huyo, unaumia. Na wao walivyo wanakutazama namna gani ambavyo unaendelea kuwafuatilia, ndio maana wanazidi kunogesha, wanazidi kujipamba, penzi lao linazidi kuonekana tamu. Lakini kama ukiwa huna habari nao, huwezi kuumia zaidi. Akamwambia mfano hai mtazame Hamisa. Hamisa aliamua kumove on kutoka Diamond Platnumz. Sasa hivi ni mtu ambaye anazungumzia madola tu kwa kina Rick Ross, kwa kina nani. Amekuwa ni mwanamke wa tofauti kwa sababu anasema sasa hivi Hamisa ana date na mwanaume wa maana zaidi ya Diamond. Hiyo pia ni exclusive Mange ametupatia kwamba mwanaume anaye date na Hamisa kwa sasa ni wa maana kuzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo akamwambia, kwani ukae unajiumiza nafsi, unasononeka, unaumia eti kisa kwa sababu tu unampenda. Unampenda mpaka lini mtu akupendi? Mungu amekuepusha. Kuna kitu kikubwa zaidi anakuletea mbeleni, mbora zaidi yake. Kwa nini uendelee kusononeka? Kwa nini uendelee kuumia? Oh jamani, mimi nampenda Rayvanny, ukafanye photoshoot sijui za nini, ili mradi tu uweze kumuumiza roho. Wale hawaumii roho, wewe ndo utaumia, mwisho wa siku utakuwa unajiumiza. Alafu mbona bado binti mbichi wewe, tena mrembo kweli kweli. Mange akatie chumvi kwa kutupatia kistori chake kifupi, anasema kuna mwanaume alikuwa anampenda sana, ilifikia wakati mpaka anapigana na kina Millen Magese na ule urefu wao, lakini wanapigana. Kisa wanampigania nani mwanaume? Anasema Mwenyezi Mungu alimtoa pale. Hajui tu sasa hivi kama angekuwa anaendesha gari alionayo au angekuwa anaishi maisha hayo ambayo anaishi, hajui angeishia wapi. Inavyoonekana yule mwanaume sasa hivi yuko pabaya, sema tu hajataka kuendeleza hako kastori kake. Kwa hiyo Mange ameamua kumfunda Fahyma na kumpatia kitchen party ya bila vyombo. Kubwa zaidi tu ni kuweza kumwambia amsahau Rayvanny, a move on, akaendelee na maisha mengine. Asikae anamng'ang'ania sana, atakuwa anazidi kumpa point na wale watazidi kudamshisha penzi lao kwa sababu wanajua kabisa Fahyma amekuwa ni mtu ambaye anaumia na bado anamhitaji Rayvanny. Comment zimekuwa nyingi sana, tupatie maoni yako pia, lakini pia kuna baadhi ya watu mbalimbali ambao walicomment katika post ya Mange. Kuna huyu alicomment akasema kwamba Dada Mange, umemwandikia ujumbe Fahyma lakini hujui kama umeokoa wanawake wengi sana kwa ujumbe huu, na kuombea upate uteuzi wa ubalozi. Kiukweli ni kweli. Kitu ambacho amekiandika Mange si tu kwa Fahyma. Tupo wengi sana ambao tunaumizwa na mapenzi, tunawapenda watu na wanaonyesha kabisa hawatupendi, wana mahusiano mengine, lakini moyo, rafiki yangu, moyo bado upo sehemu, unasema da, yani nampenda fulani mimi. Unaona? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni wanawake wengi, yani tupo wengi. Nisijitoe na mimi si ni mwanamke. Kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwa ujumbe umenigusa pia. Kuna huyu mwingine alicomment akasema kwamba jamani ajifunze kwa Hamisa, kwani Hamisa kaolewa na nani? Sijaelewa hapo dada. Mange akaja kumjibu kwamba issue sio Hamisa kuolewa. Je, maisha ya Hamisa alipokuwa na Diamond na maisha ya Hamisa leo, yapi ni maisha bora zaidi? Bora kwa upande wa hali ya maisha, anapata pesa sasa hivi. Kwa upande wa kuwa na stress free, sasa hivi hana mawazo tena. Alipokuwa na Diamond hakuwa na kitu zaidi ya Kirava 4 kilichochoka, ila alipotoka kwa Dai kapata hadi dola ya kumnunulia mama yake gari, yaani kamnunulia kiwanja na kuanza kujenga. Angebaki kwa Dai angeendelea kupewa hela za saluni na za mafuta ya gari na bado kuumizwa roho, ila Mungu alimtoa pale ili ampe maisha ya juu zaidi. Kwa hiyo Mange akatolea ufafanuzi kwa sababu watu wanasema hey, akajifunze kwa Hamisa, kwani Hamisa kaolewa na tajiri, Hamisa yuko wapi? Ndo akasema unajua sasa hivi Hamisa anaendesha gari ya maana, lakini kipindi yupo na Simba alikuwa na Kirava 4 kilichochoka. Sasa hivi amepata pesa mpaka amemnunulia mama yake gari ile Alphard tunayoiona mama yake anatembelea, Alphard nzuri fulani hivi nyeusi, kanunua kiwanja, ameanza kujenga. Kwa hiyo kwa sababu ametoka kwa Diamond amepata mwanaume mwingine ambaye ni mwanaume bora zaidi. Watu mbalimbali waliendelea kucomment. Kuna mmoja alisema kwamba nachoshukuru umetumia neno labda atapata, ila sio lazima kumpata huyu wa maana. Waulize masuperstar wote wa Bongo wanalea tu, yani kwamba wanalea benteni, si kwamba wanapata wanaume wa maana. Kwa hiyo Fahyma asipojiangalia naye atakuwa kama hao masuperstar wa Bongo. Huyo comment yake ilikuwa hivyo. Tupatie comment yako pia, mawazo yako yako wapi? Lakini Mange yeye ametoa ya moyoni kwa kumueleza Fahyma katika hicho alichomueleza. Drop comment yako alafu tutapita nayo.